Mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa tunaelekea kutamatisha masomo yetu katika robo hii, ikiwa ni katika kitabu cha Mwanzo. Tuko katika somo la 11 na wiki ni ya Juni 4 hadi Juni 10. Kabla ya kwanza tukaweze kupata ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa wema wako ambao ni mwingi miongoni mwetu. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anazidi kuwa pamoja nasi, kutufunza na kutufunulia mengi. Tunapoenda kujifunza hii leseni, Bwana, Roho wako akatupee uwezo wa kuelewa na zaidi Bwana tuweze kukutukuza. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.
Amen.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 37 aya ni ya 19.
19.
Naam.
19 aya yake inasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Kwa hivyo kwa kumuona tu wanasema bwana wa ndoto anakuja.
Naam.
Tutaweza kuangalia kwa kina na mapana. Je, wanamrejelea nani pale ambapo wanasema bwana wa ndoto?
Na ni kina nani hao?
Na ni akina nani kama vile ambavyo umesema?
Naam.
Sijui kama utatusomea aya ya kwanza katika siku tangulizi.
Kisa cha Yusufu kulingana na Mwanzo 37 mlango wa 50 kinachukua sehemu ya mwisho ya kitabu cha Mwanzo, tangu ndoto yake ya kwanza akiwa Kanaani hadi kifo chake huko Misri. Kwa kweli Yusufu anachukua sehemu kubwa zaidi katika kitabu cha Mwanzo kuliko mzee mwingine yeyote. Ingawa Yusufu ni mmoja tu wa wana wa Yakobo, anaelezwa katika Mwanzo kama mzee wa imani mkubwa, kama vile Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Kama tutakavyoona vile vile, maisha ya Yusufu yanaangazia kweli mbili muhimu za kiteolojia. Kwanza, Mungu anatimiza ahadi zake. Pili, Mungu anaweza kugeuza mabaya na kuwa mema. Katika somo la juma hili, tutajikita katika maisha ya awali ya Yusufu. Yeye ni mwana mpendwa wa Yakobo ambaye kwa kushangaza kabisa anapewa lakabu, jina la utani Balhakalomoti, yaani mwota ndoto kwa mabano. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 37 aya ni ya 19, ambalo kihalisia linamaanisha mjuzi wa ndoto, ikiashiria kwamba yeye ni mtaalamu wa ndoto. Jina hili linamfaa vizuri kabisa kwa sababu si tu kwamba anapokea, kutambua na kutafsiri ndoto za kiunabii, lakini pia anazitimiza katika maisha yake vile vile.
Katika sura hizi tutaona tena kwamba majaliwa ya Mungu yathibitishwa hata licha ya ubaya na uovu wa moyo wa mwanadamu.
Naam. Siku ya Jumapili kichwa ni matatizo ya kifamilia.
Matatizo ya kifamilia. Mwalimu, tunaona pale sasa tuna Yusufu na wale nduguze.
Naam.
Yusufu kama vile tumetangulia kusema alikuwa mwana mpendwa wa babake Yakobo ama Israeli.
Naam.
Tusome Mwanzo 37 tuanzie mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 11 na itakuwa ime.
Mwanzo 37:1, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake zote, wakamchukia.
Kwa hivyo hapo tunaona ndugu zake wanaona Yusufu anapendwa na babake kuliko wao.
Naam.
Kwa hivyo wameanzia kuingiwa na ile hali ya wivu, na so wameanza kumchukia.
Wivu. Na. Kwa hivyo hata kabla ya kufika pale tunaona kuna jambo ambalo linafanya, alikuwa akichukua habari anampelekea babake nyumbani.
Naam. Naam.
Unajua pale pengine shambani pale mnafanya mambo ambayo hayastahili, mnapata kuna yule ambaye anapeleka zile habari, anasema katika siku ya leo kuna jambo kama hili na hili limeweza kutokea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona hata hili jambo halikuweza kuwafurahisha wale ndugu.
Naam.
Kwa hivyo uhasama unaanza hata hapo.
Naam.
Naam, tutaenda sura ya aya ya 3. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Naam.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Kwa hivyo kile kitendo cha Yusufu kushonewa lile kanzu na babake kinafanya wenzake wamchukie na washindwe kuongea naye kwa amani.
Naam. Kwa hivyo ni kana kwamba kinachochea hamaki.
Haya, hamaki yao sasa wanadhihirisha kilicho ndani yao sasa.
Na tulisema, kumbuka tumekuwa tukisema mwembe ukiufinya unatoa mwembe, hauwezi ukatoa mchungwa.
Maembe. Naam. Naam.
Kwa hivyo pale ambapo ni kana kwamba hizi ni hisia ambazo zilikuwa zikitoka ndani ya roho yao.
Ndani sasa. Sasa dhambi imeanza kujidhihirisha sababu inakuja na tendo.
Naam. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Naam, Yusufu sasa ameanza kuota ndoto mwalimu.
Naam.
Na akiota lile ndoto tunaona ndugu zake watamchukia, lakini babake atahifadhi zile ndoto, atamsuta, lakini ataendelea Biblia ijisemee yenyewe.
6 inasema akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Kwa hivyo ndoto ya kwanza Yusufu anaota akiwa mganda wake ndio umesimama imara, za wengine zinakwama.
Unasimama. Naam.
Hii inaashiria ni yeye tuseme kiongozi.
Ni kana kwamba walikuwa wakimsujudia, kwa sababu unaona katika ile hali ya kuinama ni kana kwamba wanasujudu.
Naam. Wanasujudu. Naam.
Naam. 8 inasema ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi?
Naam.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Naam, endelea.
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili.
Aka ile ndoto. Naam. Kwa hivyo tumeona huyu Yusufu ameota ndoto mara mbili, lakini ndoto linaashiria kitu kimoja.
Naam.
Sababu ya kwanza aliona zile miganda zimejikunja, yake imesimama.
Miganda, naam, yake imesimama kabisa.
Hizi zimejikunja chini yake.
Naam.
Hii tunaona ameota nyota 11.
Kwa hivyo tunaona nyota, mwezi, ziki.
Zote yake inang'aa.
Naam.
Kwa hivyo kulingana na Yusufu, chenye kilisababisha hata ndugu zake kumchukia zaidi ni kwamba ndoto zenye anaota ni kama zote zinamwashiria yeye akiwa mkuu wao.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo hiyo kitendo ikazidi kuwaweka ndugu zake ile hasira ama kinao.
Hamaki. Naam.
Lakini babake tunaona alifanya kitu cha maana. Yeye hakumuitikia direct amwambie amefurahishwa na ndoto yake, lakini alihifadhi aone kama itakuja.
Kwa hivyo ndoto pia haikumfurahisha babake, lakini hakulipuuzilia.
Naam.
Anasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Naam.
Akasema, wacha tu nitakumbuka kumbuka, pengine kuna jambo ambalo Mungu anajaribu kuwafunza kutokana na ndoto zile.
Naam.
Na sijui ni kwa nini anaota ndoto mara mbili.
Mara mbili ni tunaweza sema mwalimu, ni mara ya kwanza Mungu anakujulisha kitu, mara ya pili ni kuconfirm, kuthibitisha.
Naam. Naam. Yaani anataka kuthibitisha.
Naam, anathibitisha hilo jambo lazima litakuwa, sababu tunaona hata pale nyuma
Naam. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 41:32 pale ambapo na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi.
naam, Farao. Naam.
Kwa hivyo tunaona kuna kuthibitisha na kulitimiza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaweza sema ni bayana, halingeweza kufichika na lingefanyika kwa upesi pia.
Naam. Tuende mwalimu, Nyakati wa kwanza.
Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati 5:2 Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu.
Naam. Naam. Ilipewa, rudia polepole.
Nitarudia polepole.
Naam.
Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze.
Kwa hivyo Yuda ndiye aliyeshinda,
Naam, kana kwamba yeye ndio anachukua ile wanasema the commanding, yule safi kabisa, yule anayeongoza.
ndiye ile, naam, uongozi, naam, anayeongoza, lakini
Naam. Alafu inasema
naam,
2 inasema miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu.
mbili. Kwa hivyo haki, Yusufu alirithi haki ya mzaliwa wa kwanza, lakini Yuda alirithi uongozi, mtawala vile
Naam, mtawala. Na tunajua Yesu anatokea katika
familia ya cha Yuda.
kizazi cha Yuda.
Naam.
Naam. Na vile vile wiki jana tuliweza kupata pia Rubeni aliweza kufanya kitendo na Bilha. Na jambo hili ni kana kwamba tulisema kina matokeo.
Aha, naam.
Na ndiposa tunaona Yusufu anaridhisha ule mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya kitendo cha Rubeni.
Naam. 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 Cha Rubeni.
Naam. Ukisoma katika kitabu cha Samueli ya pili 13:18, ishara ya kusudi la Yakobo la kisiri kumkuza, kwa sababu ya unajua kile kitendo ambacho aliweza kufanya kuweza kumpendelea na kuweza kumtengenezea koti ndefu.
Naam.
Kwa hivyo ni kana kwamba alikuwa anataka kumuinua Yusufu mwana wa kwanza wa Raheli kufikia hadhi ya mzaliwa wa kwanza.
Naam. Kanzu. Naam. Naam.
Kwa hivyo jambo hili ni kana kwamba lilikuwa tendo la kinabii ambalo yeye mwenyewe labda hakuweza kutambua.
Naam. Naam.
Na tunajua Raheli alikuwa akimpenda sana, ndiposa pengine anampenda huyu Yusufu ambaye amemzaa katika uzee.
Mwanawe, naam, kwa kupitia, naam, uzeeni.
Wakati ujao kwa hakika utathibitisha matamanio ya Yakobo, kwa sababu Yusufu hatimaye atapokea haki ya mzaliwa wa kwanza kama vile ambavyo umesema.
Naam.
Mungu anazidi kumhifadhi kijana Yusufu.
Naam.
Tunaona alikuwa na miaka 17 pale ambapo wanafanya ile kazi ya kulisha kondoo.
Ya kulisha kondoo.
Na sijui kazi ya kulisha kondoo ni watu gani wanafanya?
Ni wanaitwa wachungaji.
Ni
Naam.
wachungaji.
Naam, wachungaji.
Kwa hivyo tunaweza sema katika ile hali ya kiroho wachungaji inaweza kuwa wale ambao ukikumbuka Mungu anamwambia Petero, lisha kondoo wangu.
Naam. Wangu.
Kwa hivyo tunaweza sema pia kulisha kondoo pia kunaweza kuwa kukiashiria walikuwa ni kana kwamba ni kundi la Mungu, kwa sababu tunajua Israeli ni wateule wa Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kazi ya Israeli wanafaa
Kulisha kondoo, kuwa kondoo za Mungu.
kondoo, na kwa wakati ule ule wanafaa kupatiana ile nuru ya Bwana katika mataifa yale mengine, ndiposa nuru ya Bwana ikaweze kuangaza kote duniani
Naam. Naam. Kuangaa. Naam. Ndio maana Yesu pale anasema inampasa kwanza aanzie Israeli, alafu itambae duniani mzima.
kabisa. Naam. Kwa hivyo tunaona kuna udanganyifu wa moyo vile ambavyo umesema katika wana wale, natumai walikuwa 11.
Naam. Alikuwa 11.
Kwa hivyo Yusufu ndiye alikuwa wa 11 kwa sababu Benjamini anakuja kuzaliwa baadaye.
Alafu Yusufu, naam, wana 10 na Yusufu.
Kwa hivyo walikuwa 10 ukiongeza Yusufu 11.
Naam.
Naam, kwa hivyo wale wanapanga njama wanapotanabahi kuwa labda pengine baba yake alikuwa na mapendeleo.
Naam, tunaona Yusufu pale nyumbani babake anamtuma aende akaangalia nduguze pale walipokuwa wanalisha kondoo.
Aende naam.
Nduguze pale na tunaona Yusufu akiwa anaenda barabarani, alihata njia akakutana na mtu mmoja pale, akamuuliza, umeona ndugu zangu penye wanalisha?
Kama
Akawaambia wametoka hapa wakaenda Dothani.
Dothani naam.
Yusufu akaenda nduguze kumuonea kwa umbali, wakasema ndio huyo mtu wa ndoto.
Mtu wa ndoto anakuja.
Mtu wa ndoto anakuja.
Kwa hivyo wakaanza kumpangia pangia njama.
Naam, wakaanza kumpangia vile wataweza kumwangamiza.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo wanasema ni wamwangamize, wachukue ile kanzu ambao babake alikuwa akiipenda, wakaweke damu, wakaseme ni ameliwa na mnyama.
Naam. Naam. Na mnyama mkali.
Kwa hivyo jambo hili pengine Rubeni hakuweza kupendezwa nalo.
Naam, Rubeni
Rubeni anasema badala ya hiyo basi
tumrushe katika lile birika, tumfunge, tumrushe katika lile birika bila kumguza na mikono yetu.
birika ikikuwa inaashiria ni kulikuwa na shimo, na shimo lile lilikuwa kavu.
Na shimo. Naam. Naam, alikuwa na maji, wakaweza, alipokuja wakamshika, wakamfunga, wakamrusha pale kumuokoa nduguye
Nia ya Rubeni ilikuwa gani? Kwa hivyo alitaka wamrushe pale, kisha baadaye akuje amuokoe ampeleke kwa babake.
kwa babake. Naam.
Lakini jambo gani linatokea?
Tunaona pale wale wanaitwa aja wanapita
Wale wanaitwa Wamidiani.
Wa Midiani, naam.
Naam.
Wanapita pale wakaonea kwa umbali, wakasema huyu ndugu akasema
Yuda pia naye anakuja na mpango wa kumuokoa wasije wakamuua
aende ingine na mpango mwingine naam, akasema situmuzie hawa watu
badala ya kumuua.
badala ya kumuua.
Naam.
Wakaweza kumuuza na takriban vipande za pesa 20
Nakumbuka Yesu pia ameuzwa,
na pesa, na Yesu pia
na Yesu aliuzwa na nani?
na ndugu zake pia pale.
Ndugu zake, kwa sababu mtu ambaye amemuuza Yesu ni walikuwa miongoni wa wale 12.
Naam,
Nakumbuka katika familia hii kutakuwa na wana 12 na mmoja, wale wengine wanashikamana kuweza kumuuza Yusufu.
12. Naam, Yusufu.
Kwa hivyo tunaona kuna mfanano,
Kwa hivyo wanauza Yusufu, lakini walimvua lile koti lake lile babake alikuwa amemnunulia lile kanzu.
na wakaweza kuliweka kwa damu.
Wakamuua mwanakondoo pale, wakalitia damu, wakampelekea babake, wakamwambia kijana wako ameweza kuangamizwa na mnyama mkali.
Naam. Kwa hivyo tunaweza kuona kila mtu hujaribiwa na tamaa, na tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, na mauti, mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti. Naam, mauti.
Kwa hivyo hawa ile waliweza kudhihirisha kile ambacho kilikuwa katika nyoyo zao, na tunajua moyo wa binadamu ni mdanganyifu.
Naam,
Kwa hivyo kwa wao walifikiria wameondoa shida, lakini hawakujua katika haya yote Mungu alikuwa na Yusufu.
naam, naam, na Yusufu.
Ukisoma katika kitabu natumaini cha ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 45, sijui kama utatusomea Mwanzo 45 sura ya 5.
45 Mwanzo.
Mwanzo 45, Mwanzo 45:5. Tuweze kuona Mungu alikuwa na kusudi gani. Je, mambo haya yalikuwa yakitokea kibahati ama Mungu alikuwa na kusudi la Yusufu?
Mwanzo 45:5 mwalimu.
Naam.
45:5 inasema, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenyu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenyu kuhifadhi maisha ya watu.
Uovu.
Naam,
Lakini ndani ya huo uovu mibaraka inaweza kutokea. Na tumekuwa tukiona vile ambavyo Mungu anachukua mambo maovu yale ambayo binadamu ameyapanga na kuyafanikisha akaweza kuwa mambo ni mazuri.
naam, anayeba. Naam,
Kwa hivyo aliweza kuokoa maisha ya watu kama vile ambavyo tunajua. Na tunajua nduguze Yusufu walimchukia kwa sababu walionea wivu fadhila za Mungu. Mungu amekuwa na huyu kijana kwa sababu yeye ni mcha Mungu, anamfuata.
naam, naam.
Sijui kama utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 7:9.
Ndio mwalimu, natafuta Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7:9. Tuone je, ilikuwa vipi? Mbona wanamchukia chukia hata kupanga njama ya kumuua? 7:9.
7:9. Matendo ya Mitume inasema 7:9 inasema, wale wazee wetu wakimuonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye.
Kwa hivyo tunaona Mungu akawa pamoja naye. Soma 10.
10 inasema akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhila na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote.
Kwa hiyo tunaona vile ambavyo Mungu anazidi kuwa na kijana huyu.
Naam, anazidi kumuinua.
Na sijui pengine unajua kuna vijana ambao wanasema ni vigumu sana kumfuata Mungu ama kuishi katika maisha ya utauwa. Je, kutokana na kisa hiki unaweza ukawapatia nasaha gani?
Si gumu, bora ukiwa umejikita katika mielekeo ya kimungu, ni kumkubali.
Kwa hivyo ni kukubali Mungu akaweze kukutumia jinsi apendavyo, ukaweze kufia dhambi na ukaweza kuhuishwa upya.
Naam, naam, anakuongoza. Naam,
Mungu akakupatia ile nguvu, na tunajua ile nguvu inatuelekeza katika Kalvari, kule ambako Yesu aliweza kutolewa damu, ndiposa tukaweze kuokolewa sisi wote ambao tutaamini.
naam, naam, alipigwa. Naam. Na mwalimu, tunazidi pia kuona shetani yule tulitangulia na kuona pale awali kwa Kaini na Abeli
Joka yule, na pia tuliweza kumuona pale katika kisa cha Hawa na Adamu.
na Adamu. Tunazidi kuona ni yeye vile tu alinong'onezea Kaini akaweza kumuua ndugu yake, ndiye bado anazidi kutumia hawa ndugu za Yusufu. Tunaona shetani Anazidi kujidhihirisha katika kizazi baada ya kizazi, sababu tunajua shetani ndiye alikuwa muuaji, mwalimu, kulingana na kitabu cha Yohana 8:44, ni yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
44 tangu mwanzo. Naam, na kuna jambo ambalo ulikuwa ukiniambia kabla ya sisi kwenda hewani kuhusu pengine Yusufu ya kuwa mtu wa ndoto.
Naam.
Ni kipawa ambacho Mungu alimpatia.
Naam,
Kwa hivyo sijui kama unaweza ukawaelezea wasikilizaji.
Mungu ndiye mwenye kupeana zile ndoto. Mungu ndiye mwenye kujua mambo ambayo yako sirini.
Naam.
Sababu hata pale tunaona pale yule mfalme Nebukadneza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo aliota, Mungu alimfanya aote na Mungu akamfanya asahau.
Kabisa.
Akaweza kuita wale waganga wake wote na wachawi na wenye ujuzi.
Naam.
Akawaambia waweze kumkumbusha ni nini aliota kwanza, alafu wampe tafsiri. Wote wale tunaona walikuja wanamwambia mfalme, ile iliwezekana tuambie uliota nini tukupee tafsiri, lakini haliko. Mfalme akamwambia akumbuki. Tunaona Mungu wa Danieli wa vijana watatu hao.
Mungu wa Danieli na Meshach, Shadrach na Abednego.
Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Danieli 2:28, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amenijulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Aha. Naam. Kwa hivyo Mungu aishie mbinguni ajuaye siri ndiye aliweza kufunua lile ndoto.
Kabisa. Kwa hivyo Mungu peke yake ndiye anaweza akaingia ndani ya kichwa cha binadamu akaweza kujua binadamu anawaza nini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo shetani hawezi. Na ni kwa njia gani basi shetani anatupata?
Hawezi.
Pengine labda anaona vile ambavyo tunafanya, anaweza kujua yale mambo ambayo tunapenda, na kwa hivyo analeta mitego kutokana na zile tamaa ambazo ameweza kuona ziko ndani yetu.
Naam. Kulingana na tabia na mienendo yetu
Baada ya kumtupa shimoni wakipanga kumuua baadaye, msafara wa wafanyabiashara unapita na Yuda anapendekeza kwa ndugu zake kumuuza Yusufu kwao. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 37:26 na 27. Baada ya Yusufu kuuzwa kwa Wamidiani, Wanamidiani wanamuuza kwa mtu mmoja huko Misri, hivyo kutazamia utukufu wake wa wakati ujao. Siku ya Jumanne ni Yuda na Tamari. Kwa hivyo jambo ambalo niliweza kuona hapa ni tendo ovu ambalo litageuka kuwa ni tukio chanya linalohusiana na wokovu.
na wokovu.
Kwa sababu tunaona Yuda ambaye alikuwa na baada ya kuoa anaweza kupata watoto kadhaa. Na tunaweza sema Yuda anamfikia mwanamke Mwadulami, ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 38:2, ambaye amezaa naye wana watatu, kuna Eri, Onani na Shela. Yuda anamuoza Tamari Mkanaani kwa Eri mzaliwa wake wa kwanza ili kujihakikishia ukoo unaofaa. Wakati Eri na Onani wanapouawa na Mungu kwa sababu ya uovu wao, Yuda anamuahidi Tamari kumpa Shela mwanawe wa mwisho. Lakini tunaona Yuda ni kana kwamba anasahau na hatimizi jambo hili.
Naam.
Basi ikiwa katika ziara yake pale anatembea tembea akakutana na, sijui kama utasoma aya ya 3 kudhibitisha hili,
Naam. Inasema wakati baada ya muda fulani Yuda anaonekana kusahau ahadi yake anapoenda kujifariji baada ya kufa kwa mkewe. Tamari anaamua kujifanya kahaba ili aweze
kumlazimisha.
kumlazimisha atimize ahadi yake. Kwa kuwa Yuda hana fedha za kumlipa kahaba ambaye hamtambui ni nani, anaahidi kumpelekea mwanambuzi baada ya kutoka katika kundi lake.
Wakati huo Tamari anataka ampatie, wakati akisubiri kama rehani ya malipo, pete yake ya kamba na fimbo yake. Tamari atabeba mimba kutokana na mahusiano haya ya kipekee. Baadaye aliposhutumiwa kwa kujifanya kahaba, akamwonyesha Yuda mshtaki pete yake na kamba na fimbo yake. Yuda anaelewa na kuomba msamaha.
Hitimisho la hiki kisa kibaya ni kuzaliwa kwa Peresi, linalomaanisha kuvuka vikwazo, ambaye kama Yakobo alizaliwa wa pili na kuwa wa kwanza, na alitajwa katika historia ya wokovu kama babu wa Daudi.
Na hatimaye wa Yesu. Na kwa Tamari, yeye ni wa kwanza kwa wanawake wane, akifuatwa na Rahabu, Ruth na mke wa Uria, ambao kiukoo walimtangulia Mariamu namna yake Yesu, naam, namna ya mamake Yesu.
Mama yake Yesu. Kwa hivyo tunaona ni kana kwamba kutokana na kizazi hiki, kizazi cha Yesu kitakuja kutokea huko.
Naam. Naam.
Wanasema uzao wa Yesu unaweza kuhifadhiwa katika vizazi hivi, kwa sababu tumeona Peresi ambaye anatajwa na tunaona pia Tamara anatajwa kwa wake katika wanawake akiwa mwanamke wa kwanza.
Naam.
Kwa hivyo tendo ambalo lilianza ni kana kwamba ni uovu, baadaye linaweza kutokea
Na kuzaa mwokovu ilikuwa nzuri.
ni kana kwamba inakuwa nzuri na mwishowe mkombozi anatoka
Naam. Hilo lineage, hiyo huo ukoo.
katika uzao huo.
Naam.
Kwa hivyo tunaona Mungu anaokoa Tamari kwa neema yake, na hii inaweza inatupeleka moja kwa moja mpaka msalabani.
Naam. Naam.
Ni kwa neema tu tunaokolewa, si kwa kazi ya matendo.
Naam.
Ingekuwa ni matendo basi natumai watu, ingekuwa ni balaa basi.
Balaa. Naam.
Kwa hivyo ni kana kwamba kifo cha Yesu kingekuwa bure msalabani.
Naam.
Yusufu mtumwa huko Misri, sijui una mambo gani pale.
Tunaona Yusufu sasa ako pale Misri, ameenda akapokewa na yule mfalme pale
Kwa hivyo tunaona anaanza kwa Potifa ambaye alikuwa ni akida wa Farao.
Potifa, naam, wa Farao.
Naam.
Yusufu, Mungu tu kama vile tulitangulia kusema Mungu alikuwa na Yusufu
Alikuwa amempangia njia yake
njia yake. Naam. So alipoenda pale alipewa cheo
kuwa msimamizi wa vitu pale katika nyumba ya Potifa.
ya Potifa.
Akiwa msimamizi pale, akiwa na Mungu.
Naam. Naam.
Kumbuka pale kuna mambo ambayo yanaweza kutokea.
Naam.
Akiwa tu pale pale, akiwa msimamizi pale, mke wa Potifa anakuja pale.
Akiwa mfalme, mke wa Potifa akaanza kumtamani.
Kwa hivyo inasema dhambi inabembeleza, akaanza kumbembeleza, itakuwaje?
Naam.
Anataka aweze kufanya dhambi.
Naam.
Lakini kijana anasimama kidete, anasimama tisti, ambayo inafaa kuwa ni ya sisi kama vijana tunafaa kuwa na msimamo kama huu.
Naam. Naam.
Iwapo majaribu yakija, tutasema je, tutamkosea Mungu ama tutasimama na Mungu?
Na mwalimu Yusufu hakusema nitamkosea mfalme, asha, alisema nawezaje kumkosea Mungu?
Naam. Kwa hivyo hii ndio inafaa kuwa kauli ya kila kijana.
Naam.
Kwa hivyo tunaona baada ya hii anaweza kusingiziwa, na anaposingiziwa anajikuta kule kwenye gerezani.
Naam, Yusufu.
Pale gerezani kuna wafungwa wawili ambao walikuwa wanafanya kazi pale kwa mfalme, ambayo moja alikuwa ni, tunasema moja alikuwa ni cup bearer, sijui kwa Kiswahili wanasema nini cup bearer, na mwingine alikuwa baker natumai, kwa lugha ya Kimombo.
Naam. Naam.
Yusufu anapitia hapo uzoefu ambao sisi sote tumeupitia, hisia za kuachwa na Mungu. Hata hivyo, hata katika wakati huu mgumu, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Sijui kama utasoma aya inayofuata, hatimaye Bwana.
Hatimaye Bwana anachukua hatua na ina matokeo katika mahusiano ya Yusufu na mkuu wa gereza. Hapa pia kama dakika nyumba ya bwana wake, Bwana anambariki Yusufu. Kwa wazi kabisa ni mtu mwenye kipaji, na licha ya hali ya mambo yaliyo mabaya sasa. Hata hivyo hapo kabla alikuwa bado ni mtumwa. Anatafuta kuitumia vizuri, haidhuru vipawa alivyokuwa navyo. Hata hivyo fungu linaweka wazi kwamba mwishoni ilikuwa ni Mungu aliyempatia ustawi, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyofanya. Hiyo ni Mwanzo 39:23.
Kwa hivyo Mungu kwa kufanikisha mambo haya, jambo ambalo niliweza kusoma tena pale ni kustawi kwetu kusiwe kigezo cha kugura Mungu ama kumuasi.
Naam. Na kwa hivyo mwalimu, sababu Yusufu alikuwa amejikita katika Mungu, ama alikuwa sijui kama utatusomea Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 5:6 na 7.
Umesema kitabu cha Petero wa kwanza.
Naam. 5:6,
Umesema waraka wa kwanza 5:6 na
waraka wa kwanza wa Petro na 7.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze awakweze kwa wakati wake, huku mkimwitika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Kwa hivyo Yusufu alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu,
Na akawezwa kuinuliwa.
na Mungu akaweza kumuinua na kukuja wakati Yusufu alipokuwa anamhitaji.
Naam, siku ya Alhamisi ni ndoto za Farao. Kwa hivyo tunaona ndoto za Farao, anaota ndoto mara mbili.
Naam.
Kwa hivyo tunaona anaweza kuota ng'ombe saba wanono na ng'ombe saba ambao wamekondeana.
Wakonde. Naam.
Kwa hivyo tena wanakuja wanaota masuke saba na masuke saba.
Saba.
Kwa hivyo katika haya yote pale gerezani tunajua kwa sasa Yusufu yuko gerezani, na kuna wale watu wawili ambao walikuwa kule gerezani ambao pia walikuwa wamekamatwa pamoja na Yusufu.
Naam. Naam. Na Yusufu. Naam.
Wakiwa pale basi pia wao wanapata ndoto zao, alafu wanazitafsiri.
Naam. Naam.
Kwa sababu amezitafsiri na Farao pia ameota ndoto ambazo zina mfanano.
Naam.
Kwa hivyo wanasema kuna mtu ambaye anaweza kutafsiri ndoto, kufasiri ndoto hapa hivi.
Naam. Kufasi.
Kwa hivyo wanamuita Yusufu akaweze kufasiri ndoto zile, na anaweza kuzifasiri, na hii inachangia yeye kuweza kutolewa.
Zile ndoto. Naam. Naam.
Lakini kumbuka ni baada ya miaka miwili, kwa sababu yule ambaye aliweza kusema aliweza kutolewa, ambao walikuwa wanasema ni the cup bearer na the baker, waliweza kutolewa.
Anatolewa pale gerezani. Naam. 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 Naam.
Mmoja akaweza kuuawa, mwingine nao akaweza akapewa kile kitengo cha juu.
Akaachiliwa pale. Naam.
Lakini Yusufu pale ambapo anamuelezea Farao ndoto yake, anaweza kumtambulisha Mungu, kwa sababu ile ndoto ilikuwa ukweli.
Kweli. Naam.
Miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya unono, ya shibe ukipenda.
Ya shibe.
Kwa hivyo pale ambapo anafunguliwa, anatoka gerezani, anaweza kupewa cheo kikubwa sana katika nchi ya Misri, ambao tunaweza sema ni kama cheo cha pili
Naam. Kwa uongozi wa serikali.
na kuongozi wa serikali. Na hii inatokea kwa sababu ya kuweza kufasiri ndoto zile.
Naam. Naam.
Na kumbuka aliweza kufasiri kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo anaweza kumtambulisha hata Mungu kwa Farao.
Naam.
Ndiposa kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 41, 39 na 40. Kwa hivyo tunasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
40. Naam.
Sijui kama una jambo
Inavutia kiasi gani? Ashukuriwe Mungu. Yusufu anatoka kuwa mtawala wa nyumba ya Potifa
kwenda mtawala.
kwenda mtawala wa gereza, kwenda kuwa mtawala wa Misri yote. Na kisa chenye nguvu kiasi gani cha jinsi hata kati ya kile kinachoonekana kuwa hali ya mambo ya kutisha, majaliwa ya Mungu yanavyofunuliwa.
Kwa hivyo Mungu anaongoza hatua zao.
Naam.
Ndiposa tunasema tukaweze kuamini Mungu ili akaweze kuongoza hatua zetu kwa kila jambo.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wiki hii. Tunatumai mnazidi kubarikiwa. Bonyeza kidude iwapo hujabonyeza. Wanasema ni kusubscribe, kulike na kushare, ndiposa jumbe hizi zikaweze kuwafikia hata wengi.
Kusubscribe na kushare na kucomment mwalimu.
Na pia iwapo mtaweka jumbe pale chini, mseme ni wapi ambapo pengine tunafaa kufanya maswali. Pia ama mnaweza uliza maswali pale chini, labda jambo ambalo hujalielewa tukaweze kulifafanua hata zaidi.
Naam.
Sijui kama utatuombea.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa nasi tangia tulipoanzia leseni hii. Asante kwa kutupia Roho wako akazidi kuwa mwalimu wetu. Mungu, yale tumenena yote kazidi kuyabariki wasikilizaji wanapoenda kuyasikiza. Kama kuna kitu tumesema kinyume na mapenzi yako Bwana, Roho wako Mtakatifu aenda akaking'oe na kisipate nafasi kwa wana wako. Enda ukawe na kila mmoja wetu, tubariki zote na zaidi kutuandaa kwa majio yako ya pili. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.
Barikiwa.